Wapi nduru ya Mheshimiwa Peter Kenneth? Mheshimiwa Peter Kenneth.
Tononoka oye! Tononoka huko nyuma oye! Munionyeshe kwa mkono jeshi ya baba, jeshi ya baba, jeshi ya baba, jeshi ya baba, jeshi ya baba. Weka mabango chini tafadhali, weka mabango chini. Niseme hivi, tumekuja leo, tumezunguka nchi mzima tukifuata baba na mama. Mnajua Nyanza ni ngome ya baba. Mnajua Western ni ngome ya baba. Nairobi ni ngome ya baba. Hata mlima imekuwa ngome ya baba. Mkoa wa Mashariki ngome ya baba. Hapa leo tumeanza huko Lamu asubuhi, wakasema ni ngome ya ba. Tukaenda Kilifi wakasema ni ngome ya ba. Na je hapa Mombasa? Na hapa Mombasa, hapa ni ngome ya baba. Hebu mumuonyeshe, mumuonyeshe, mumuonyeshe. Ya pili, utafiti ambao umefanywa na mumejionea nyinyi mwenyewe ni ya kwamba baba anashinda round, baba anashinda round. Nyinyi watu wa Mombasa msidanganywe mkakuwa nje ya serikali. Serikali iko wapi? Serikali iko wapi? Na kutoka leo muzoee uso na sauti ya rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya, Raila Amolo Odinga. Ya mwisho, si umeona ule jamaa wa makasiriko? Si alikuwa hapa jana? Si alileta udaku hapa? Amekasirika kwa sababu kiti ime, amekasirika kwa sababu kiti ime. Amejaribu sympathy, amesema oh, watoto wanaweza uliwa, ametoa machozi, ametubu kusema amekosea nani? Anasema machief, anasema Uhuru. Sera zake ni kumtusi Uhuru na kumtusi baba. Mimi nimeambia baba na nasema hapa, afadhali uitwe baba wa kitandawili kuliko uitwe mwizi. Tuko pamoja, tuko pamoja, na tunataka nyinyi watu wa Mombasa tarehe 9 ili hiyo mambo ifanyike, mpige mtokee wote, mundu kwa mu, mundu kwa mu, mupigie Raila Amolo Odinga. Ruto aende nyumbani na Uhuru, waritae pamoja, aende Sugoi tarehe 9. Mumekubali? Hebu mumuonyeshe baba, mumuonyeshe. Asanteni sana.
Haya. Mombasa oye! Mimi nataka kusema hivi. Naomba vijana ndugu zangu hapa. Huu ni mkutano muhimu kama.